Nakupa sababu sasa kwa nini mwanaume achiti.
Tupe notes.
Mwanaume achiti kwa sababu mwanaume anaweza akawa na wanawake 20 lakini akawa na mapenzi yale yale ya dhati kwa mke wake 100%, na anamwambia kabisa huyu kwamba we, mimi niko na wewe lakini nina mwanamke wangu. Lakini mwanamke hilo hawezi. Mwanamke akimchiti mwanaume wake, anachiti, anaondoka na mwili, akili, moyo, anampa mpaka mali za mume wake zote anampa yule mwanaume. Umeelewa? Lakini mwanaume anaweza akakupa hela. Umeelewa? Lakini moyo wake akamwachia mke wake. Kwa hiyo mke wake akampa hela, akampa moyo, akampa kila kitu. Umeelewa sijui?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo sasa mwanamke naye atakapokuwa mpumbavu, huyu mwanamke huyu mwanaume atakapoanza kuhangaika kutaka kujua mwanamume wake anadate na nani, cha msingi mwanamke anatakiwa aangalie, je, huduma anapewa? Yeye kama mwanamke anapelekwa saluni, analipiwa kodi ya nyumba, au ana nyumbani chakula kipo, umeelewa? Watoto wake wanasoma, umeelewa sijui? Je, mambo yao usiku anapewa? You understand? Akishapewa hivyo vyote, hahitaji kwanza kuangalia mwanaume wake anadate na nani, sio tena yeye ndo anatakiwa kikaa, wakimletea stori za kuhusu mume wake anasema ah, namjua. Yaani anatakiwa aseme kwa mimi mume wangu namjua. Sasa mnakuja kuletea stori zake za nini? Unataka kusema?
I'm lion. Ehe.
Unataka kusema nini?
Nataka kusema I'm lion.
Lion why?
Why?
Yeah.
Sinamjua the statement namjua.
Hey, very simple. Mtu akikuletea story kwamba God yuko, yani wewe unakuja kuniletea mimi story ya God, ambaye mimi ndo naye.
So, you know what? I receive a link and then I say, okay, congratulations.
You see what?
Hmm?
You?
I say, I know.
What?
It's like you said, I say, I know. I'm the one who buy.
Yeah. So when someone come and show you some disrespect, you want to know the power of you. The big power. You have to stay calm and stay quiet. Don't argue with fools.
Yeah.
Because when fools argue with you, when you argue back, you're becoming,
Two fools.
yeah, two fools are arguing with each other. You understand?
Yeah.
So don't be a fool. Be a champion.
Yeah. Like receive, congratulate, and comment.
You understand? No.
Then leave.
Don't comment anything.
Oh.
When someone talk about someone that is your, maybe is your brother or is your husband or is your father, you have to tell him that I know him. He's a fuck around and then he come back here. You understand?
Yeah.
So you can tell him, you can have him now in this night, but his mind or his life.
This moment.
You understand?
Yeah.
You understand?
I understand.
So even if in a bad situation, when someone come and start to compete with you, people compete with each other that know that is bigger than them. No one compete with fools. Compete with someone think like is beautiful or is have power. So they want to challenge to see if they have power more than
Them.
you understand? So if someone challenges you, he don't challenge you, he challenge the power inside you. You understand? Okay. I think the...
The lesson I well understood.
Yeah. Hakuna tuzo ya utesekaji bora. Kama utapata shortcut yoyote, pita nayo. Leo nataka nikupe connection ya nguvu ya pesa na jicho la tatu. Na namba ya kujiunga ni hizi hapa: 07 46 16 66 86. Godlove Mwakibete. Jina lazima litoke Godlove Mwakibete. Namba nyingine ni 07 58 84 49 62. Godlove Mwakibete. Hii hapa. Namba nyingine kwa yule Mkongo ambaye yuko Kongo. Lakini namba za kujiunga na nguvu ya pesa na jicho la tatu ni hizi peke yake: 07 46 16 66 86, 0758 84 49 62. Hizi hapa. Na namba nyingine ni 0756 38 22 85. 0756 38 22 85. Kulipia ni 150,000. Unajiunga na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu. Utapata nafasi ya kuzungumza na mimi direct. Una shida, una matatizo, una kitu kinachokusumbua, unanipigia, tunazungumza mimi na wewe, na ninakusikiliza na ninakupa ushauri, lakini pia nitakuongoza kwenye njia. Kama kuna biashara unafanya, una mtaji, hujui ufanye biashara gani, ushafanya mambo mengi yamekwama, unajaribu kufanya kitu fulani kinakufa, watu hawakutaki, wanakuchukia bila sababu za msingi. Kuna mambo mengi ambayo yanakukwamisha kwenye maisha yako. Namba za kujiunga ni hizi, na kama jina halijatoka Godlove Mwakibete, basi jua sio mimi, kwa sababu kuna akaunti nyingi zimefungua zinakwambia tuma pesa, sijui tukuunganishe na chief. Ni matapeli, shtuka. Namba ndo hizo nilizokutajia. Sikiliza namba ninayotaja kwa kinywa changu: 0756 38 22 85, 0756 38 22 85. Namba nyingine ni 0746 16 66 86, 0758 84 49 62. Godlove Mwakibete. Usilipe nje ya hizo namba. I'm out.